Mamlaka ya mwamini. Sasa nisikilize kwa makini. Mwamini ana mamlaka. Mwamini anayo mamlaka. Kama jinsi ambavyo tuna practice kuzungumza na ardhi, nataka ujue ya kwamba ardhi inasikia, sawa? Hii inasikia. Biblia inasema wakati wa Musa, Musa aliwaambia akina Kora, Abiramu na Dathan, akawaambia mkifa kifo cha siku zote Mungu hakuniita. Ya, lakini kama nchi ikifunguka na mkaenda shimoni hivyo hivyo mlivyo, basi hapo ndo mtajua kwamba Mungu aliniita na alinipa kufanya kazi hizi zote ambazo mnaona nazifanya. Na kweli nchi ikafunguka, ikupe picha kwamba nchi inafanyaje? Inasikia. Unajua kusikia Biblia inasema kwamba semeni na moyo wa Yerusalemu, something like moyo wa Yerusalemu. Yani Mungu anajaribu kusema kitu gani? Ungepata mstari upo. Anajaribu kusema kitu gani? Yani Yerusalemu ina moyo. Yerusalemu ina moyo. Kwa maana yake ardhi pia ni kama kiumbe. Si imesema Yerusalemu ni kama ina moyo. Tukipata mstari unaweza kupata hiyo picha. Yani moyo wa Yerusalemu. Nakumbuka mstari kama moyo wa Yerusalemu. Hebu tuangalie. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Okay, kumbe siko mbali. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Yerusalemu ni mji ambao uko Israeli. Sasa Mungu anasema semeni na moyo wa Yerusalemu. Manake Yerusalemu kama ardhi, lile eneo pale. Mungu anasema linalo nini? Moyo. Mungu anasema lina moyo. Mnisikie kwa makini. Yaani siri ninazokupa zitakusaidia sana kama una lengo la kufika mahali fulani. Kwamba kumbe Yerusalemu kama eneo, kama ardhi, lina moyo. Alafu kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Yaani palikuwa na vita kwenye hiyo ardhi. Alafu jambo la ajabu ni kwamba Mungu akasema ongeeni na moyo. Ongeeni na moyo. Yaani kukomesha vita, hajasema ongeeni na madui. Si unaona Biblia inachokisema? Wala hajasema ongeeni na wanajeshi wa Yerusalemu. Ila imesema ongeeni na moyo wa Yerusalemu. Alafu mkawaambie kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake. Kumbe maeneo yana moyo. Kwa unaweza kuongea na eneo na moyo wa ile eneo ukakusikia kabisa na ukawa tayari kufanya. Ndio maana ukihamia kwenye eneo fulani au ukajenga kwa ile eneo, ukishajenga kwa ile, mimi iko hivi, kama nikijenga kwa eneo fulani na nikakaa pale, lazima nitafanya maombi kwa ile eneo lote ili niliendeshe mimi. Yaani ulimwengu wa roho ni uendeshe mimi. Kumbe unaweza kuzungumza na moyo wa ile eneo na ukakusikia na ukapanda unachokitaka na kikatokea. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukisikia watu nakwambia hivi, nilikuwa nafanya work in prayer, anaomba, anazunguka ile eneo, hata kama ni eneo la biashara, linasikia. Unawafundisha mamlaka ya mwamini. Haya, ili anga hii atmosphere, ili anga lina mambo na lenyewe. Anga hili ukiona Biblia inasema heavens, mbingu, usio kafikiri moja kwa moja ni mbingu za Bwana. Pana mbingu ambazo ni heavens, yani anga. Pana anga, pana kitu kinachoitwa anga. Anga Biblia inaitwa heavens. Yani Biblia haisemagi atmosphere. Biblia inatumia neno heaven. Sasa mnisikie, na anga lina uwezo wa kusikia. Anga lina uwezo wa kusikia. Lina uwezo wa kusikia kabisa. Alafu pia na maji anaweza kusikia. Kuna kitu kwenye Biblia kinasema moyo wa bahari. Moyo wa bahari. Bahari na moyo, ardhi na moyo. Basi kama bahari na moyo, ardhi na moyo, naamini pia anga la moyo na lenyewe. Yote anasikia. Kwa sasa, okay. Kwa hiyo hatuogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, msomi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Manake bahari pia na moyo inaweza kusikia. Sasa mamlaka yetu inafanyiwa kazi kwenye haya maeneo yote. Inafanyiwa kazi kwenye ardhi, inafanyiwa kazi kwenye Kwenye anga, inafanyiwa kazi kwenye maji. Ndio maana haya ni maeneo matatu nyeti yenye pepo wa dimension ya tofauti. Pepo hawa wanaorandaranda mtaani wanafanya watu wazinizini, sijui waibe, ni pepo fulani tu ambao wako cheap, ukimkemea anakimbia. Ila pepo ambao wanatawala kutokea kwenye anga, kutokea kwenye maji na kutokea kwenye ardhi. Halo, ndo wale wanakumbuka Yesu alipowatoa watu wale eneo, akamwambia wale Wagerasi, watu wa Gadara, wakamwambia Yesu, naomba tuondoke. Tunakubali umefanya jambo zuri, umemfungua huyu ndugu aliyekuwa anatusumbua sana, umefanya jambo zuri kabisa, tumemkuta yuko sawa na akili timamu, ila tunaomba ufanyaje? Naomba uondoke, naomba uondoke kwenye ile eneo. So that's very important. Na ninavyofundisha kwa habari ya mamlaka ya mwamini, ujue mamlaka ya mwamini inafanya kazi kwenye dimension nyingi. Inafanya kazi juu ya anga, inafanya kazi ardhi, inafanya kazi kwenye maji. Ukianza kuelewa haya mambo sasa, ndio unaweza kuanza kudeal na mapepo kama marine spirit. Kwa sababu marine spirit so pepo ambao unaweza kutoka tu kwenye ulegelege wako hivi ukashughulika nalo. Kwa sababu ni mapepo yani ni mapepo ambayo yana mamlaka yake pia. Ndio maana unaona watu wengi wamefungwa na haya maeneo tu matatu. Kuna watu ambao wamefungwa na nguvu za anga, nguvu za anga. Kwenye atmosphere hii jamani, ili anga hili lina mambo. Hebu naomba kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili niwaonyeshe kitu. Maana sijawapa mstari wote kwa habari ya anga. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2. Naomba nikuonyeshe kitu hapo kinaweza kukusaidia. La mashanda rabakosa rikaskovila. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Nataka niwaonyeshe. Haya, mstari wa pili. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Alafu angalia kinachofuata. He? Kumbe kwenye anga pana mfalme. Inasema kwa kumfuata mfalme, usifikiri legelege, imesema wa uwezo wa anga. Kwa hayuko tu pale kama mjinga mjinga fulani, wa uwezo wa anga. Alafu inasema hivi, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo ukiwaona watu wako pale 101 wanajirusha pale, ujue jamaa anafanya kazi ndani yao sasa hivi. Ukiona watu pale chini wanakesha, ujue jamaa anafanya kazi ndani yao sasa hivi. Ukiona mtu anamuua mwenzake anamchoma kisu, ujue jamaa anafanya kazi sasa hivi ndani yao. Ndio huyo hapo. Kwa kwenye anga kuna nguvu ziko kwenye anga. Unaona huyu mfalme wa uweza wa anga. Huyu ndio alikuwa anasababisha pia matatizo pia kwenye falme za wakati wa Daniel. Wakati wa Daniel kuna kitu ambacho waga kinanipa attention ya tofauti sana kiufahamu. Kwamba yule mkuu aliyekuwa anakaa kwenye ile anga alikuwa ni mkuu wa Wajemi. Alafu malaika anamwambia, Gabriel anamwambia Daniel, anamwambia hivi, nimemwacha Mikael anashughulika na yule mkuu wa uweza wa anga ambaye ni malkia wa Wajemi, the prince ambaye alikuwa anamiliki ule ufalme wa Wajemi. Kumbe pana mfalme wa Wajemi wa rohoni ambaye anampa nguvu mfalme wa Wajemi wa mwilini. Kwa hiyo akasema hivi, malaika Mikael yuko anamshughulikia, na akamwambia jambo la ajabu sana ambalo aliondoka kwenye kichwa changu. Na atakapompiga, akishampiga tu anaondolewa rohoni. Akiondolewa rohoni, akamwambia anakuja wa Uyunani. Ikaonyesha kitu gani? Ukimwondoa yule mwenye nguvu rohoni, mwilini pia matokeo yanabadilika. Kwa sababu anasema hivi, malaika Mikael akimtoa yule wa Uajemi, anakuja wa Uyunani. Inakupa picha gani? Ukitaka kuondoa kitu huku chini, ondoa wapi? Rohoni kwanza. So angani pia pana kitu. Ardhi ina vitu, ina nguvu. Ardhi ina nguvu, ardhi inaongea watu wa Mungu. Kuna watu ambao walinunua viwanja na mpaka sasa hivi wamechanganyikiwa. Kuna watu wamenunua viwanja walipeleka la zao, na kumbe kuna mtu alitapeliwa Akaisemesha ardhi, akaiambia, si wamenitoa hapa, tutaona. Ardhi ikasikia maneno. Kwa ardhi ikawa inafanya kazi ya kumuonyesha kila anayetaka kuimiliki. So nikikufundisha mamlaka ya mwamini, ujue sikufundisha kitu cha kawaida kidogo kidogo, na kufundisha vitu vya juu ambavyo ukishaanza kuja practice haya mambo, ukaanza kupanda viwango, unaanza kudeal na haya mambo. Ndio nawaeleza. Mchungaji pia, unafika kwenye mji fulani, usipokuwa mtoroni, kunasa mawimbi ya rohoni, nguvu za ardhi, za anga, za kwenye maji zinakufuta, zinakuondoa. Yes. Kuna mchungaji mmoja tuliendaga kwake kuhudumu. Tukiwa tunaomba hivi jioni, hivi tunaomba, mke wake analia anasema hivi, mchungaji muombe, muombe mume wangu. Mama mchungaji analia anasema tumuombe mume wake. Sasa mume wake ni mtu mzima kidogo. Sasa tunaanza kujiuliza maswali. Ingekuwa kijana mdogo ningempiga kofi la upako. Ningekuwa na garagaa chini ya kunena kwa lugha. Ila sasa huyu mtu mzima. Wakati mke wake analalamika, anasema muombe mchungaji. Mchungaji amelala tayari. Yaani amesimama. Kwa hiyo manake asingiziwe. Wakati mchungaji anasema tumuombe mchungaji, si amekaa hivi? Ameshalala. Nikasema aise, hili bwana ni shida nyingine. Unaona tayari wale jamaa tayari wameshafanya kazi. Unaona kama wachungaji wale wanaokaa kule mbele, ibada inaendelea, amelala. Tayari. Tayari wameshamaliza kila kitu. Yeah. Haya bwana. Kwa nataka nikuonyeshe tu ardhi ina moyo, sawa jamani? Anga lina moyo na kuna nguvu zipo. Ndio maana mara nyingi nikiona mtu anaenda mahali fulani, waga napenda niseme neno kwangu mimi kwenye nafasi yangu, kama namlea niseme neno pale nakokwenda, kwa sababu utakuta yeye hajapigana vita vingi. Kwa hiyo kuna wakati anaweza kufika akawa ananena kwa lugha, anashangaa amelala. Hawezi kusukuma ulimwengu wa roho. Kwa at least niseme kitu cha kumsaidia kumrahisishia mambo, ili sauti yangu ikienda pale, maana yake mimi nimefika pale. Inakuwaga hivyo. Lakini nikwambia ukweli, ukifanyia kazi ya mambo nitakayokufundisha hatua kwa hatua, utakuwa ukifika wewe, ufalme umefika. Unajua wafanyabiashara mnapaswa kujua, mnapaswa kuwa na nguvu za Mungu kama sisi. Kwa nini? Kwa sababu mnakutana na vitu vigumu kuliko sisi. Unafika kwenye maeneo ambayo mimi mara nyingi nikitoka hapa nyumbani nakuja wapi? Hapa kanisani. Labda nikitoka mahali hapa, labda kama nimefungua tawi ndo niende kule. Lakini wewe unazunguka kwenye maeneo ambayo utakuta yanamilikiwa kwenye yanamilikiwa rohoni na nguvu za kipepo. Sasa ndio maana unapaswa kuwa na nguvu za Mungu kama mfanyabiashara, unapaswa kuwa na upako kama mfanyabiashara, unapaswa kuwa na nguvu zisizo na maswali. Yaani ukifika mahali ufalme umefika pale, nguvu zimefika pale, utukufu wa Mungu umefika pale. Kwa nikufundisha mamlaka ya mwamini, unisikie kwa makini wote. Kama unataka limwengu za roho zikakufungukie, kama unataka ardhi ikakwambia huyu mpisheni, mwacheni afanikiwe kwenye kile ambacho atakifanya. Am I communicating? Jana nilizungumza jambo la kwanza, ufunuo kwenye neno la Mungu, si ni sawa? Huwezi kuwa na mamlaka kama una ufunuo wa neno la Mungu. Kinacholeta mamlaka kwa mwamini ni ufunuo wa neno la Mungu. Na nilizungumza kwa kina sana jana. Jana nilizungumza vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvirudia kwa sababu na leo na mambo mengi ya kusema. Huwezi kuwa na mamlaka zaidi ya kiwango cha ufunuo ulichonacho ndani. Yaani kiwango cha ufunuo ulichonacho ndani ndo asilimia zako za mamlaka rohoni. Kama kiwango cha ufunuo ni 20%, ujue na mamlaka 20%. Kama kiwango cha ufunuo ni 40%, una mamlaka 40%. Huwezi kwenda nje hapo, na Mungu hawezi kupeleka kwenye hatari. Utamwona kila mtu mwenye mamlaka akiongea jambo ana mstari nyuma yake. Wewe muulize, tumeongea kutoka kwenye msimamo wa nini? Atakupa mstari wa Biblia. Lakini watu wengi mlioko kanisani, mambo mengi mnayoyafanya, nina uhakika na nimewafanyia utafiti, hamnaga mistari nyuma. Sikiliza, niliwaambia jana, Kilichompa mamlaka Bwana Yesu dhidi ya shetani ni imeandikwa. Kuna aina ya majaribu ambayo hutakuja kuyatatua kwa common sense, kwa akili za darasani, yatataka imeandikwa. Mimi nakumbuka vitu vingapi ambavyo nimeokoka kwenye hivyo na nimefunguliwa kwenye hivyo just kwa ufunuo wa neno. Sikuombewa, ni ufunuo wa neno. Hakuna kitu kilaini kizuri ambacho kinaweza kukufungua bila shida ya namna yote kama kukamata ufunuo. Ukisha kamata ufunuo, alo, ujue si tu kwamba unafunguliwa, unaongeza mamlaka rohoni. Ndio maana moja ya baraka kubwa unaweza kujipa kama mtu wa Mungu ni kuhakikisha kwamba una ufunuo mwingi wa neno ndani yako. Ifike level ya kwamba unaongea ufunuo wa neno tu. Yaani ukiwa unaongea neno tu peke yake. Yaani mtu akisikia kwa makini anasikia neno. Kila story unayopiga ni neno. Muonekano wako ni neno. Mambo yako unayofanya ni neno. Siku hizi napata shida sana nikiwa naongea na mtu counseling, inanisumbua kwa sababu nikiongea naye tu dakika moja naambia Waefeso sura fulani mstari fulani, ninaweza kidogo naambia hiki na hiki na hiki. Kwa naona kama anachoka, naambia samahani, siwezaki kuongea bila mistari ya Biblia, ni mingi mpaka inatoka yenyewe. Unajua kwa nini? Nilimsikia Bishop Abioye anasema hivi, nikikwambia hivi I bless you, kuna mistari zaidi ya 10 nyuma yake. Yaani hilo neno I bless you nina mistari zaidi ya 10 imekufuata. Yaani kuna vitu navifahamu nyuma hilo ambalo nimelisema. Ukifika hapo ujue umekuwa na mamlaka rohoni. Yaani kwa hivi rohoni wakikuangalia hivi wanaangalia ujazo wa ufunuo wa neno. Wakikuangalia ukiwa unakuja hivi, kwa sababu wanachokiogopa rohoni, wanaogopa neno. Nyinyi hamfahamu neno vizuri, ndio maana mnamchezea mchezea. Hamfahamu neno vizuri, ndio maana urudiagi notes zako, ndio maana usomagi Biblia, kwa sababu hujui ufunuo wa neno. Ngoja nikuonyesha kwamba ukiwa na ufunuo wa neno mwingi unakuwa na mamlaka rohoni. Naomba kitabu cha Holy Spirit, Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Angalia, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe. Biblia inasema na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kwa haki ahukumu na kufanya kitu gani? Vita. Zinazungumzia mamlaka rohoni. Kwa haki ahukumu na kufanya vita, ili ujue ukitaka kupiga vita vizuri vya imani na ukashinda kwenye mambo, unataka nini? Mstari unaofuata wa 12. Sikiliza, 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 chap chap. Njoo hapa. Na akili yake na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari unaofuata 13. Naye amevikwa vazi lililochomvwa katika damu, na jina lake anaitwa nani? Neno la Mungu. Naye amevikwa vazi lililochomvwa katika damu, na jina lake kwa sauti kubwa anaitwaje kanisa? Mstari wa 14, nikuonyeshe kitu. Na upanga mkali. Haya, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Majeshi wakamfuata neno la Mungu. Majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata nani? Aha. Wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe. Huwezi kwenda vitani na Bwana neno kama hauna neno. Unaona hao wengi hawa wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, wanatoka. Hawa ni majeshi ya mbinguni, wanamfuata hawa. Wanamfuata nani? Wanamfuata neno la Mungu. Rudi kidogo huko nyuma, na jambo la kusisitiza hapo. Unaona eh? Neno la Mungu ana majeshi wanamfuata nyuma yake. Unaweza kuelewa kama huna neno hivi vitu haviwezi. Kwa sababu huwezi kufuatana na neno kama hauna. Mstari unaofuata, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa. Hiyo ni mamlaka. Tena kwa huo naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Pointi ya msingi ni upanga mkali hutoka kinywani. Ukijaa neno utakuwa na nini? Upanga mkali kutoka kwa kinywa chako. Si ndio Biblia imesema ukijaa neno kutakuwa na upanga mkali kwenye kinywa chako. Yaani ukiwa unaongea hivi ni upanga mkali ukatoa kuwili, unatoka kwenye kinywa chako. You become You become mighty in the spirit, kwa sababu ukiongea ni upanga mkali. Unatuchoma, acha kusema hivyo, ni upanga mkali. Ninakuombea katika jina la Yesu, maneno yako yawe upanga mkali. Ukijaa neno, kazi rahisi sana. Yaani wokovu na mambo marahisi mno. Yaani ukisoma Biblia ukawa na unaisoma kwa Roho Mtakatifu na kutafuta ufunuo, ukanywa na kunywa na kunywa na kunywa mpaka jaa ndani na kuendelea kujaa, kile atakachokiongea ni upanga mkali. Ndivyo vile anavyosema, upanga mkali hutoka kinywani mwake. This is authority. Matokeo yake ni neno la Mungu. Sasa hapo niliwafundisha jana, watu wa Mungu, kama kuna kitu unapaswa kujitendea haki ni kukaa kwenye Biblia yako na kutafuta ufunuo wa neno, sawa eh? Kwa sababu kila wakati ukiongezeka ufunuo wa neno, unajua unaongezeka mamlaka rohoni. Ukiongezeka ufunuo wa neno, unaongezeka nguvu. Yeah. Hakuna ufunuo wa neno, hakuna nguvu. Hakuna ufunuo wa neno, mamlaka iko chini. Point ya pili ya leo, mamlaka ya mwamini na mambo mawili. Cha kwanza ni ufunuo wa neno la Mungu. Mbili ni utii. Utii kwenye neno la Mungu na yale ambayo Mungu anakuagiza kufanya. Utii kwenye neno la Mungu na yale anayokuagiza Mungu kufanya ni vitu viwili tofauti. Utii kwenye neno la Mungu na yale anayokuagiza Mungu kufanya. Mamlaka yako rohoni inaamuliwa na utii kwenye neno la Mungu na yale anayokuagiza Mungu kufanya. Kuna mambo Mungu kuagiza kufanya, yamkini haijaandikwa toka hapa nenda Phantom, lakini hiyo toka hapa nenda Phantom inaweza kuwa ni maelekezo anakupa Roho Mtakatifu. Sikiliza, unapoanza kuwa na utii, unapoanza kuwa na utii, utii kwa Mungu kupitia neno lake na yale ambayo anakuagiza kufanya, mamlaka yako rohoni inapanda, mamlaka yako rohoni inaongezeka. Am I communicating? Very important. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo. Nataka nionyeshe kitu cha tofauti sana kwenye mistari hii, cha tofauti mno hapa. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Nataka muende kwa makini hapo, kila mtu anitazame kwa makini. Mstari unaofuata. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari unaofuata. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Inasema hivi, akawa na mfano wa mwanadamu. Mstari unaofuata wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa wale watu ambao hawaelewi nini maana ya mauti ya msalaba, ni mauti yenye maumivu mengi isiyovumilika. Listen to me. Mauti yenye maumivu mengi yasiyovumilika. Iko hivi, wanasema hivi, mtu kukaa pale msalabani maximum alikuwa anakaa masaa 72 pale msalabani. Wale wezi waliokuwa wanatundikwa msalabani Golgotha, wanasema minimum ilikuwa ni masaa 72, maana ni siku tatu. Yaani wale watu wengi walikuwa wanakufa ndani ya masaa 72. Yaani akining'inizwa pale msalabani, kumbuka ameshikiliwa na misumari, misumari mikononi hivi, anachoma mkuki hivyo, vitu kama hivyo. Okay, sorry. Kwa wale wezi walikuwa wananing'inizwa tu na misumari, basi inatosha. Wanasema yale maumivu ya kuning'inia pale na ile misumari yalikuwa yanampelekea masaa kama 72 hivi, anakata roho, anakufa, wanampeleka kaburini. Ila Bwana Yesu alichukua masaa mangapi? Alichukua masaa mangapi? Masaa 6. Kwa sababu Bwana Yesu alianza kuteswa kwa mida ya saa 3. Alafu amekuja kufa saa ngapi? Saa 9. Si ni sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu ndani ya masaa 6, jaribu kufikiria, wenzake walikuwa wanakufa masaa 72, yeye ndani ya masaa 6 ameshakufa. Ikuonyesha ya kwamba alikuwa anapitia maumivu makali kiasi gani. Kwa sababu wenzake wanatumiaga masaa 72 kufa, ila yeye alitumia masaa 6. Nafikiri mpaka wale jamaa wawili wa pembeni walishangaa. Amewatangulia, kwani kwa sababu ya maumivu.
Agony. Agony manake ni kuumia kupita maelezo huku na kilio juu. Japo alikuwa ali, lakini agony ni maumivu mabaya. Kwa kifupi, Yesu alikuwa anapitia maumivu mabaya sana msalabani. Maumivu ya mwili, mniangalie usoni, maumivu ya mwili huu, maumivu ya kuwa uchi mbele ya wanafunzi wake. Fikiri maumivu madogo, maumivu ya kejeli ambazo zinaendelea pale. Huyu jamaa hapa nini, kuna watu wajinga jamani. Huyu alikuwa anaokoa wengine. Sasa ni mfua Lazaro, hawezi kujifufua. Imagine watu wanapita pale na wanaongea hivi. Maumivu ya kutukanwa. Maumivu ya kurushiwa lawama na kila aliyekuwa anapita barabarani. Biblia inasema hivyo, wale wanaokuwa wanapita barabarani walikuwa wanamrushia mikono. Ina mtu ajabu sana. Alikuwa anaokoa wengine, hawezi kujiokoa. Yuko pale msalabani. Wenzake masaa 72, yeye masaa 6 tayari ameshakata roho. Mauti ya msalaba moja ni mauti yenye maumivu makali kupita kiasi. Alafu mbili ni mauti ya aibu, kwa sababu alikuwa uchi, isiyo na heshima. Alafu tatu ni mauti ya wezi, wanyang'anyi, majambazi, watu wabaya kwenye jamii. Ha? Mtu mmoja nilikuwa nasoma historia ya kati ya nani wanamhitaji huyu ndugu ambaye walipiga kura, nimtoe Yesu mfalme wa Wayahudi au nani? Baraba. Baraba alikuwa anahusishwa na kesi za mauaji. Mnisikie kidogo. Mtu mmoja akasema hivi, Wakristo wengi hawajui, wanafikiri ya kwamba kwa nini walimwachia Baraba? Ilikuwa ni muhimu sana Baraba aachiwe, kwa sababu asingeachiwa asingeokoka. Ilibidi Yesu aende kwenye nafasi ya Baraba. Baraba alikuwa ni muuaji, ndiye aliyepaswa kuuawa, lakini Baraba akatoka mzima. Kwa nini? Ni prophetic rohoni. Nilikuja kufa kwa ajili ya Baraba. Kwa hiyo manake ni kifo cha majambazi, wanyang'anyi, wezi pale msalabani. Nimesema mambo mangapi? Kama uko makini na mimi. Ni kifo cha maumivu, ni kifo cha aibu, alafu ni kifo cha wezi. Si ni sawa? Unahesabiwa kama mwizi, mnyang'anyi. Hiyo ndo mauti ya msalaba. Sasa niambie watu wa Mungu, tuongee tu lugha rahisi. Unataka uwe na mamlaka rohoni, sio mtii kwenye mambo madogo. Yaani kiwango chako cha mamlaka rohoni kinaamuliwa na kiwango chako cha utii. Huwezi kuwa mtii kwenye maelekezo madogo madogo ya Mungu, huwezi kuwa na mamlaka rohoni. Angalia hiyo. Basi Bwana Yesu alipofaulu huo mtihani, angalia mstari wa 9, iko very clear. Ukifaulu zoezi, ukifaulu mtihani wa utii, unakwenda kwenye mamlaka. Mamlaka ni kupewa heshima baada ya kutii. Ni rahisi kama hivyo. Angalia mstari wa 9. Angalia mstari wa 9. Aha, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa hiyo Mungu alifanyaje? Naomba Kiingereza chake. Imetumia neno exalted. Maanake alimpandisha. Aha. Wherefore God also hath highly, nazungumzia highly exalted him. Alimpandisha mwisho wa mwisho wa mwisho. Yaani mwisho wa mwisho wa mwisho wa mwisho Yesu akapandishwa kule. Highly exalted him and given him the name which is above every name. Kalamashakatayaba. Ayayayaya. Kwa hiyo Mungu alimpandisha mwisho wa mwisho wa mwisho, yaani kwenye mkono wa kuume, alafu akampa jina lipitalo. Tulisema jana, nyuma ya kila jina pana mamlaka. Kwa hiyo akampa jina lipitalo kila jina, maana akampa mamlaka juu ya kila mamlaka. Sasa nataka muone mstari wa 10 ndo babu kubwa, ndo mzuri zaidi. Angalia Kiswahili chake sasa. Ay, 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 we. Baada ya Bwana Yesu kutii, cheka alipewa hiyo mamlaka. Kiswahili. Haya. Ili kwa jina la Yesu alilopewa, aya, kila goti lipigwe. Alafu inasema hivi, la vitu vya mbinguni.
Hii mamlaka aliyopewa ilikuwa ina nguvu juu ya maeneo mangapi niliyokuambia? Nafikiri nimekuleta mahali pazuri. Nilikwambia maeneo mangapi? Matatu. Hii mamlaka ya jina la Yesu ina nguvu juu ya maeneo matatu. Angalia, la vitu vya mbinguni, heavens. Nilikwambia hapa angani pana nguvu, pana mkuu wa uwezo wa anga. Kwa Yesu akapewa mamlaka dhidi ya mkuu wa uwezo wa anga. Alafu namba mbili, la vitu vya duniani. Duniani tunazungumzia ardhi. Earth ni ardhi, nation ni people. Taifa ni watu, ila nchi ni ardhi. Ukienda Kiingereza chake haisemi, ndio inasema earth. Hem tuone Kiingereza chake inasemaje. Niende accurately. Sasa nikazungumza neno ambalo alipo. And things in earth, in earth inazungumzia ardhi. Kwa hiyo maanake Yesu akapewa mamlaka juu ya nini? Ya ardhi na nguvu zilizoko ndani ya ardhi. Haijasema on earth, imesema in earth, vitu vilivyoko ndani ya ardhi. My good God, tunayo mamlaka mpaka juu ya vitu vilivyoko ndani ya ardhi. Haijalishi kuna kitu gani kimefukiwa ndani ya ardhi. Ukielewa haya mambo unaweza kutembea juu ya kitu na kisikudhuru. Sema amen kama unawahi. Alafu angalia, and things under the earth, vitu vilivyoko chini ya ardhi, maana yake ni kuzimuni. Rudi mstari wa Kiswahili. Nani kwenye nani tafsiri ya Kiswahili SUV inasema na vya chini ya nchi, kuzimuni, mpaka na bahari kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake hii ni mamlaka iko kwenye dimension tatu: vitu vya mbinguni, vitu vilivyoko kwenye ardhi na chini ya dunia ambayo ni kuzimuni. Matokeo yake ni utii. Alipotii Mungu akamwadhimisha mno. Kwa hiyo ukitii unaadhimishwa. Ukitii mamlaka yako rohoni inafanyaje? Inaongezeka. Nisikie kwa makini. Niangalie kila mmoja. Kila mmoja naomba niangalie. Naomba niangalie kila mmoja. Niangalie usoni. Na naomba watoto watulizwe kidogo. Haya, niangalie usoni niwaambie kitu. Hivi nafikiri sisi hapa ambao tunawaambiaga wengine, unafikiri mamlaka zetu ziliongezekaje? Ni vitu vidogo tu. Ukijisikia ule msukumo, funga siku tatu, unafunga. Ukifunga tu mamlaka inaongezeka. Fanya kavu, unafunga kavu. Ukifunga kavu tu inaongezeka. Nakumbuka kuna siku mke wangu nilipewa kitabu na Pastor James Kaleko. Kilikuwa anazungumza the gifts of the Spirit, karama za Roho Mtakatifu. Nikamwambia mke wangu hivi, kitabu kina page 200 sijui na hamsini na ngapi. Nikamwambia mke wangu hivi, naanza kusoma kitabu sasa hivi, ilikuwa ni asubuhi, mpaka kitakapoisha nitafungua. Nikaanza kusoma kitabu, nikasoma masaa 12 ndio niko kwenye robo. Kumbuka nikimaliza nitafungua. Niko kwenye robo. Haya, tukapambana, nilipambana mpaka saa 5 ya usiku nikashinda, nikalala. Kwa hapo nimefunga mfungo wa masaa mangapi? 24 tayari, kwa sababu hakijaisha. Hakijaisha. Hapo nimepambana kimefika nusu. Nikafikiri kitaisha asubuhi kwenye mida ya saa tatu, saa tatu hivi saa 4 ili nipate chai. Lakini ikawa akiishi saa 6 mchana akiishi. Naendelea tu hapo masaa 30, naendelea tunasoma usiku, nimesoma usiku, nimelala masaa machache, napambana nacho. Nasoma na kuandika, nasoma na kuandika. Cha Lester Sumrall. Nikasoma ikafika saa 10 ndo kinaelekea kuisha. Kwa mpaka imefika masaa 37 nikaa nimekimaliza kitabu. Alafu ndo nikafungua. Vidogo vidogo. Alafu vingine wakati navikumbuka madhabahuni unakuwa unavisahau. Unavisahau, unavifanya unavisahau. Alafu kesho unashangaa mtu ana mamlaka fulani rohoni, ana mamlaka fulani rohoni. Unajiuliza maswali, watu wana neema ya tofauti. Kumbe kuna vigharama vidogo vidogo ambavyo ulivilipa wakati fulani wa maisha yako ndio vimeamua hiyo mamlaka. Nisikilizeni watu wa Mungu. Hii kuwa Mkristo kwenye familia wa namna ya kwako, ile ya ulegelege, ile ya unaingiliwa na pepo, unaweza kukaliwa na mchawi kiunoni, yani ile ya ulegelege inaleta hasara kubwa sana. Lakini kama ukianza kujifunza kutii kwenye vitu vidogo vidogo, utaanza kuletea picha tofauti ya nini maana mtu kuokoka kwenye hiyo familia. Ni rahisi kabisa. Lakini hii bipu bipu hii inafanya watu kudharau. Yaani in fact kwa jinsi ulivyo, ukiwaambia watu wokovu ndio huu, wokovu ndio, wanakuambia hatutaki. Kama wokovu ni wa sampuli ya kwako, nenda nao.
Utatuchosha huo, nani anapenda umaskini? Kumbuka na wanafunzi wa Bwana Yesu hawakupenda umaskini. Walikuwa ni wafanyabiashara wale ndugu. Huwezi kumchukua mfanyabiashara afu akawa amenyamaza. Kwa sababu mfanyabiashara ana tabia ya kuongea. Samaki wa upande huu ndo wanene, achao huku. Ndio Petro alikuwa anafanya vile na hisi hivyo. Kwa sababu usipoongea watu wataacha. Yesu akamchukua mtu kama huyo, akashangaa kidogo. Petro anasemaje? Lakini master, tunaamini unafanya mambo ya ajabu sana. Yaani toka tumeanza kufuata miujiza tunayoiona ni ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana tunayoyaona. Ila hatutaki usahau ya kwamba tumeacha vyote. Yaani Petro kitu cha biashara hakijaondoka ndani. Hakijaondoka moyoni, bado anacho ndani moyoni. Tumeacha vyote. Yaani Petro anakumbuka alivyoviacha. Inabidi Bwana Yesu amuelezee vizuri. Yaani mambo unayofanya wewe ni kweli hatujawahi kuyaona. Ila nataka ukumbuke tumefanya. Tumeacha vyote. Tumeacha vyote. Tumeacha ndugu. Yaani mimi sikai na mke wangu vizuri siku hizi, natembea na wewe tu. Sikai na watoto vizuri, natembea na wewe tu. Tumeacha vyote. Tumeacha mashamba. Petro alikuwa analima pia. Tumeacha biashara tukakufuata. Tutapata nini? Wewe ni mfanyabiashara. Anataka ajue. Yesu inabidi amjibu vizuri. Angemjibu uzima wa milele wangepata shida. Kwa sababu ilibidi amwambie hivi, mtapata mara 100 ndugu, mashamba, biashara hapa hapa. Alafu katika ulimwengu ujao akavitenga viwili, uzima wa milele. Petro akasema okay, hapo sawa. Hapo tunaenda pamoja kabisa. Lakini habari ya kuona unafanya show tu za miujiza na sisi hatujui tunaenda wapi. Nisikilize kwa makini. Listen to me very careful. Mitume walikataa matokeo madogo. Siku moja Yesu akamwambia hivi, ni rahisi ngamia kupenya kwa tundu la sindano, lakini sio tajiri kuingia mbinguni. Wakasema, eh? Eh? Wakaambia hiyo itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Sema hivi, akawakazia macho. Yaani manake akawakazia uso kwa hasira, akamwambia we, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Ilibidi awaelezee vizuri. Waliweza kusema, Petro na wenzake hawakukubali umaskini. Kwa sababu wangekubali umaskini wangemwambia hivi, kweli wanatusumbuaga sana, wasiingie mbinguni. Si ndio wangejibu hivyo? Ndio. Wanatusumbuaga sana wa jamaa, wanatutesa, wanatuonea sana, wananunua maeneo yetu kwa lazima. Na nilipata kusema hivi, hii ni ngumu. Hii ni ngumu kabisa, hatutaweza. Yesu inabidi arudie tena kila mahali penye maslahi. Yesu ilibidi afanyaje? Arudie. Arudie mara mbili. Akawaambia kwamba we, kwa wanadamu inawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Maana yake unaweza kutajirika kwa Mungu, kwa namna ya Mungu, na ukaingia mbinguni. Wakasema hapo tunaenda pamoja. Na wewe usiende pamoja na Bwana Yesu, umekaa kama bubu tu. Umefukuzwa nyumba hii ya kwanza, ya pili huko. Mimi namfuata Yesu tu. Cha msingi niende mbinguni, sio cha msingi uende mbinguni wewe. Wenzako walikataa. Oh. Kuna watu mko hivyo yani anasema mimi kanisani napenda tu wanavyohubiri. No, uliza maswali. Unapoona mambo hayaendi vizuri, mwambie Yesu, no way, mimi hamna, mimi. Ukianza kuonyesha interest mbele ya uwepo wa Bwana Yesu, ataanza kupeleka mahali interest yako inaenda. Sipende kuwa mstaarabu sana. Ukiona mtu mwenye gari kanisani unasema, unajiambiaje? Mwenye magari yao. Hapana. Amelipatia wapi? Si hapa. Lazima aulizwe Mungu maswali. Mbona huyu anaendesha gari, si hatuendeshi gari? Mamlaka yako rohoni inapandishwa na viwango vyako vya utii. Very important. Very important. Sitaki usahau. Sitaki usahau. Shalagadabaradego sikara askalibrahandoskovila marande goba. Kwa usio kafikiri jambo dogo, Yesu anamwambia, anamkuta. Kwanza alianza na Andrea. Mwanafunzi wa kwanza ambaye Bwana Yesu alimchukua ni Andrea. Usio kufikiri jambo dogo. Alafu Andrea akakimbia kwa kaka yake, akakimbia kwa Simeoni, akamchukua Simeoni. Alafu wanaambiwa lugha rahisi tu, nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Alafu wanatii maneno marahisi kama hayo, wanaanza kufuata. Ukiwa na mtu mkuu, jua kuna mahali alifanyaje, alitii. Hivyo tu. Nyewe mnafikiri ni jambo dogo. Hivi hebu niambie lugha yenyewe tu. Umewahi kusikia lugha kama hiyo duniani ya kwamba unafanya kuwa mvuvi wa watu? Umewahi kuona watu wanavuliwa? Hivi unafikiri hawakuwa na maswali?
Unaambiwa hivi, nifuateni nitawafanya. Bora ungesema samaki wakubwa, kwa sababu wao wanaelewa lugha ya samaki. Nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Petro akasemaje? Ah, kuvua watu. Mbona hiyo kitu hatujawahi kuisikia? Wakati anajiuliza maswali ndo anatembea hivi. Hey, kuna kuvua watu. Imagine, walikuwa hawajaelewa kwa kina. Wakaanza kumfuata. Kila mtu mkuu, safari yake ya ukuu iliamuliwa na hatua ya kwanza ya utii. Haya, nilikuwa nazungumzia ile point ya kwamba kesho unamwona mtu ana mamlaka fulani rohoni, kumbe ni ngazi za utii, kutoka hatua kwenda hatua, utii mdogo mdogo, utii mdogo mdogo, utii mdogo mdogo. Kumbe ilianza kwa yamkini mamlaka yake rohoni kwenye eneo la biashara ilianza na utii wa sadaka, utii wa sadaka, kwa sababu mimi naamini aise, nguvu yangu ya kiuchumi mimi na mke wangu imeamuliwa na sadaka. Na nguvu kwa eneo fulani, na mamlaka kwa eneo fulani, viwango vyako vinapanda kwa eneo fulani, ni kwa sababu ya utii mdogo mdogo. Hakunaga utii ambao Mungu ataudharau. Hata kama ulifanywa chini sana, watu hawajauona, Mungu utafuta na kureward na kuutunuku. Hakunaga utii mdogo mbele za Mungu. Yaani ukifanya jambo hata kama ndogo, kama alikuelekeza ulifanya na ukalifanya, ujue mamlaka yako rohoni inafanyaje? Inaongezeka. Kuna watu ambao wameokoka mpaka leo ni tunapiga na kupiga. Yaani kuna watu napokeaga message zao wanasema hivi, kuna shetani wa namna nyingi hapa duniani. Ndio nimekuja kuja na haya majibu. Kwani kwa sababu kuna shetani wa watu ni mkubwa. Yaani ni mkubwa kuliko kazi ya msalaba. Ila kuna shetani wa watu pia ambaye tayari yuko chini ya miguu, ila kuna mwingine mkubwa, kuna mwingine wako sawa naye. Na wale Wakristo wanasema nina vita. Nina vita. Kuna mmoja alikuja akaniambia hivi, mwanangu huyu alipuka pepo usiku, tukapigana vita kuanzia saa 5 mchungaji mpaka saa 11 sijalala. Mchungaji, vita nyumbani kwangu. Nikamwambia amniwezi, amniwezi. Imagine kuanzia saa 5 mpaka saa 10 amniwezi. Sasa nikapigana naye mchungaji. Lakini Mungu anatupa kushinda, ila sio kwa namna hii. Mimi si kwa kweli huo ushindi wa staili hii unachosha sana mchungaji. Masaa 6 unapigana na pepo, hata kama akitoka utafurahi. Utii. Listen to me people of God. Utii utakupeleka pakubwa. Niliwahi kuwapa ushuhuda ambao nitaurudia hata kama ni mara 10,000. Ni kuonyesha utii ulivyo na matokeo. Apostle Mwingira, niliwahi kuwapa ushuhuda na nakumbuka. Apostle Mwingira walikuwa miaka ya nyuma sasa. Unajua yale makanisa ya miaka ya nyuma ambayo mkitaka kumwombea mtu aliyefungwa na nguvu za kipepo lazima muwe watu kama 10 20 hivi. Anasema kuna mtoto mmoja wa tajiri aliletwa. Mtoto wa tajiri akaletwa. Amepagawa pepo. Anasema wakaanza. Anasema wakamwombea, wakamwombea, wakamwombea. Anasubiriwa siku ikaisha ya kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza hakufunguliwa. Alafu wakafanya shift, wengine wakaendelea usiku. Ikawa usiku, ikawa asubuhi. Masaa 24 yakapita, hakufunguliwa. Siku ya pili, ya tatu, ya nne hakufunguliwa. Anasema pepo alipoona wamemshindwa, akaanza kuwachezea. Pepo akamwambia hivi, sasa hivi niwaambie ukweli, natoka. Yaani naambia ukweli kabisa, natoka. Toka! Toka ndio, unajua watu waliochoka. Watu waliochoka. Sasa hawamtoi kwa imani, wanamtoa kwa wishes. Then they wish kwamba huyu pepo ameondoka. Yaani hata yeye akisema natoka, wanasema afadhali. Wamebananika. Wamebananika. Anasema wakakemea, wakakemea, wakakemea. Akaambia sasa hivi natoka. Haya, natoka, natoka jamaa, natoka, natoka, bye bye, sirudi tena, sirudi tena. Akasema akaanguka. Watu wakaanza kupiga makofi. Wakaanza kupiga Yesu ni Bwana. Wanaimba nyimbo za kumshukuru Mungu. Akainuka anacheka. Eti wanacheka, eti wanashukuru, nipo. Sasa nani mwenye nguvu wa kuinuka na kumfuata pepo tena? Kila mtu amechoka. Anasema akainuka tena. Baadaye akamwambia hivi, sasa pepo huyo akamwambia sasa naomba wengine wafunge masaa 12, wengine 24. Kwa mwe mnaachana ndo mtanitoa. Mimi naacha utumishi kwanza mchungaji.
Yaani ingelikuwa ni mimi ninavyojifahamu, mimi ningeteseka tu siku ya kwanza. Mimi naacha utumishi, mimi najifahamu vizuri. Ningeacha utumishi kwanza. Nikakaa chini na kwanza kujifunza ABC. Akamwambia hivi, sasa mfanye hivi. Mwanze masaa 12, wengine masaa 24. Na wakaanza kufunga kweli. Wakaanza kufunga 24, wakaona hii pepo ni kama sasa anawapanda vichwa. Wakafunga wengine tatu kavu. Tatu kavu wapi? Anawacheka. Hapo wana wiki, wanaelekea pili. Wanaelekea tatu. Apostle mwingine naye yuko mle ndani kwenye hilo jeshi. Apostle akasema huu ni ujinga. Akaacha, akaondoka, akasafiri. Alivyosafiri, akasafiri akaenda Manyara kijijini. Akaenda kukaa kwenye miti. Cheki wazee walivyolipaga gharama nzito ili kupata vitu ambavyo wanavielewa kirahisi, kwa sababu walikuwa hawana walimu miaka hiyo. Anasema akakaa kule akamwambia Mungu jambo moja. Hili ndio jambo napaswa kuwa nalo hilo. Huo ni utii. Maana Mungu alimwambia hivi, toka hapo. Acheni huo ujinga, njoo hapa. Yaani huo ulikuwa ni wito wa Mungu, njoo huku nikwambie, acheni huo ujinga, hiyo ni dharau. Akatoka akamfuata Mungu kule, akakaa maporini. Anamuuliza Mungu, kwa nini pepo atoke? Kwa nini anatudhalilisha hivi? Kwa nini Bwana, hizi ni kejeli? Yesu akamwambia hivi, sikiliza, kule porini nyie ndo mnatoa pepo, ila hamjaniruhusu mimi nitoe pepo kwa sababu mmeitwa waombeaji. Yaani nyie ndo kikundi cha wana maombi, kwa mnamtoa ninyi, ila mimi sijajaribu hata kumtoa. Sentensi ngumu sana. Alafu akampa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Naomba hiyo chap chap apostle. Yaani hiyo siri ndo aliipata apostle kule porini, amefunga siku 21 kavu ndo akapata mstari. 21 zile angerudi nazo kule pepo angemcheka. Lakini angalia kilichotokea. Haya. Yesu akamwambia hivi, ungalijua hii. Pepo mwenyewe akikuona hivi anaanza kulia. Hii. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Sio mtawashinda pepo, mmefanyaje? Mmewashinda. Alafu kwa sababu imetoa sababu, yeye aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliyeko duniani. Akafungua pale pale. Akaanza safari ya kurudi. Nisikilize, alipousoma umstari akafungua, akaanza safari ya kurudi. Pepo kule Moshi akasema hivi, Yesu ametoka Manyara anakuja Moshi. Maanake alipopata ufunuo, pepo aliacha kumuita Mwingira, akasema Yesu. Oh, nani amenielewa? Alipopata ufunuo ya kwamba aliyeko ndani yake ni mkuu sana, pepo Moshi akajua kuna mtu mmoja miongoni mwa hawa amejitenga kujua, kwani nawachezea. Na pepo alikuwa anafuatilia nyuma kuona. Alivyoona Mwingira amejua, akaacha kumuita Mwingira, akaanza kumuita Yesu. Haya, anasema akafika Arusha, sasa anaelekea Moshi. Pepo akawaambia hivi, yani wao waelewe na kukemea tutoka. Pepo anaambiaje? Yesu amefika Arusha. Maana kibano kimekuja. Yaani yeye hata hangaiki na hawa, anaambia toka, toka, nyamazisha mdomo wako, nenda nje. Yeye hata wasikii. Yeye anashinda na nani? Na Yesu anaweza safiri. Sasa Yesu amefika Arusha mjini sasa hivi. Haya. Akaanza kuambia ayayayaya, Yesu amepata gari anakuja Moshi. Hawaelewi. Akafika Moshi. Sasa mwingine akasema nikachukua marafiki zangu wawili. Ili ni sasa hapo mwingine anasema hivi, yani hapo najua namfuata kwa majigambo. Nimerelax, nikachukua marafiki zangu wawili, natembea taratibu. Akawaambia Yesu ameshuka Moshi mjini. Amechukua wenzake wangapi? Wawili. Sasa hivi wako wangapi? Watatu. Anakuja. Haya, anasema akakaribia kwenye lile eneo. Akawaambia Yesu amekuja. Yuko na watu watatu lakini amejitenga nao. Wale wawili wamepita hivi na kweli wenzake wamemwacha hivi, yeye akapita upande wa pili. Sema Yesu anakuja. Yesu anakuja. Sasa mwingine anasema nilipomfuata tu hivi, akaondoka pale pale akurudi tena. Hapo nimekwambia vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza ni ufunuo. Mamlaka ya mwamini inaamuliwa na kitu gani? Ufunuo neno la Mungu. Alafu namba mbili ni utii. Ile tu kutoka na kwenda kujitenga akafunga kumuuliza Bwana Yesu, hiyo ndio ilizaa mamlaka rohoni.
Nisikilize. Hii kitu ya kuchezewa na mapepo na utaki kwa Mungu, kwa nini haya mambo yanatokea hivi? Hii kuchezewa na wachawi, hii kitu sio nzuri. Itakufanya watu wakudharau. Lakini nisikilize, unapoanza kumtii Mungu kwa vitu vidogo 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 vidogo, mamlaka yako ya roho inapanda hatua kwa hatua. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Tumalizie hapo. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Haya mambo yanaeleweka eh? Yesu ni Bwana. Mstari wa 8. Hebu rudi mstari wa 7 kidogo apostle. Mstari wa 7. Aha, unaona uti? Unaona uti? Uti ndio unaozaa nguvu za Mungu. Yeye siku hizo za mwili wake, naona mwili. Naona siku za mwili wake kwa sababu mwili upo. Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea. Naulizaga Wakristo, kama Yesu alimtolea, wewe umetoaga nini? Wewe unatoaga nini? Alimtolea yule awezaye kumwokoa. Yule awezaye kumwokoa. Wakristo wanasema hivi, mimi nimeshalipiwa gharama msalabani. Sikiliza, yeye mwenyewe aliyekulipia gharama alitoa. Wewe unatoa nini? Alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea, cha kwanza alimtolea nini? Msome kwa sauti. Cha kwanza ni nini? Alimtolea maombi. Maana alikuwa anaomba. Alafu cha pili ni kitu gani? Dua. Alafu pamoja na kulia sana na machozi, hizo ni sadaka zote alizomtolea Mungu. Alafu akasikilizwa. Kwa nini Mungu hakusikii? Ni kwa sababu hata omba yako, Baba, unajua wewe ni mwaminifu kwangu, matatizo kibao. Alafu naambia Baba, unajua wewe ni mwaminifu kwangu, alafu hata mimi sielewi jambo gani linatokea. Sielewi. Na utaelewa, nakwambia. Utaelewa. Utaelewa. Wakristo wanalogwa yani. Yani akaenda akijisaidia hivi choo cha kijani, napigiwa simu. Mchungaji, sijaelewa. Na vita nyumbani kwangu. Sijaelewa. Yani mambo yanaendelea nyumbani kwangu sielewi kabisa. Nini kimetokea? Na najisaidia hivi choo cha kijani, si kimeshatoka. Si ndio kimeshatoka? Sasa shida ni nini? Si kimeshatoka? Ile bida ya kwake kwenye choo cha kijani ambie, bwana huu ni uzi kabisa. Ulipitaje tumboni? My good God. Ndio Wakristo sasa hivi ndivyo walivyo. Yaani tumbo likifanya hivi krrr. Vituko jumlisha vituko ndani ya makanisa. Yesu alimtolea maombi, akamtolea dua, supplication, alafu na kulia sana, sio kulia kidogo. Ha? Hii haijabadilika mpaka leo. Mungu, kwa nini kwenye familia yetu pana mambo kama hayo? Machozi yanakutoka. Kwa sababu Mungu anaona hili jambo limemgusa kwa kweli. Hili jambo kwa kweli hapana, limemgusa. Kulia ni jambo la muhimu. Ni imani. Sio ujinga. Ni imani umebana. Na mimi niwaambie ukweli, kuna wakati nalia, kuna wakati nilikuwa nalia kwa sababu mambo hayaendi mchungaji. Niwaambie watu wa nyumbani kwangu, tunaomba. Akina apostle, akina mwalimu, naomba hapo ni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 5 kuelekea saa 8. Tunaomba. Tunaomba. Naambia katika jina la Yesu, Jumapili ya leo watu wanaongezeka. Naambia waite kaskazini, wanaitwa Marunga, wanaitwa Jumapili inayofuata ndo wanapungua. Sasa siwaletee ripoti familia kuambia uhalisia wa kinachoendelea, na kwa nimenyamaza. Ila maswali kibao. Hivi kwa maombi yale na waamsha watu alfajiri ya Jumapili, naomba. Alafu siku inayofuata ndo mambo yanaharibika zaidi. Baada hapo unafanyaje? Unalia. Labda niwaambie tu ukweli. Unafanyaje? Unalia, niwaambie tu ukweli. Ni vile tu siwezi kulia ibadani kwa shida kama hiyo. Nitalia tu kama vile namtafuta Mungu. Yeah. Unalia, yani unafika mahali unalala chini, huna hata cha kuombea sasa. Ni kama sasa kile ambacho nakiombea akifanyi kazi na akileti matokeo. Maombi yangu ni kama hayaleti matokeo. Lia machozi. Unalia machozi mpaka unaacha pua inatoa makamasi. Unaweza kugundua baadaye kumbe amechafuka. Unaanza kujifuta. Yeah. Wewe lipstick bado iko mdomoni, hujaomba. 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 Hujaomba na hujawahi kuomba.
Yaani Yesu alipaswa kuangalia watu hivi. Yaani ana mishirizi usoni kwa sababu nini? Makeup imeyeyuka. Michirizi usoni. Yesu anasema jamani, hii michirizi inabidi msaidie mtoto. Sasa hapo sitakuwa ni kujigharamikia. Nyi watu wa Mungu. Yesu alilia sana. Wewe unaenda kishikaji mbele za Mungu. You know, you know, you know what? Hivi nafikiri Mungu anataka mtafsiri wa Kiingereza na Kiswahili. Mwambie tu Bwana, haya, Father God in the name of Jesus, Baba katika jina la Yesu. Sasa umeongea nini? Father God in the name of Jesus, Baba katika kwa maana yake unamwambia Yesu ni kwamba nimekuja hapa kutafsiria lugha. Father God maana yake Baba. Yesu anakushangaa sababu anafahamu mpaka na Kichina, Kifaransa. Anakushangaa tu, naambia Father God, Baba katika jina la Yesu, you know that, unajua Bwana. So unajua, oh Father I worship. Yaani mambo yako ni ya kijinga kijinga kwenye maombi. You know, you know, you know, you know. Hizo. Yesu anakushangaa, ulipaswa kulia, unaniambia you know, you know. Hii dhana imeondoka. Watu siku hizi ni washikaji tu, hata kwenye maombi ni washikaji. Yaani watu sasa hivi wamemezwa na simu to the extent kosa ni simu ite. Mimi sinaonaga hapa. Kuna kijana mmoja nilimwona hapa, alikuwa tunaomba siku moja. Unamwona anavyoomba, yani. Unaona yule dada alisema eka eka. Unaona kabisa hizi eka eka. Hii ni imani kabisa hii. Hii ni imani. Mara ghafla nikamwona huyu anakimbia nje. Ndio. Nikasema hapa hizi ni eka eka. Hapa hili ni tatizo jingine kabisa. Hakuwa anaomba ni eka eka. Japo sisi hatufanyi eka eka. Ilikuwa ni tafsiri tu yule dada. Ila huyu alikuwa anafanya eka eka sasa. Hizi ndio eka eka za walokole. Yaani yuko hivi, baba, baba, tererere, tererere. Baba anaachwa kidogo. Hapa yamkini ile inakuja. Ninachoamini kitu kimoja. Siku hizi watu hawamtafuti Mungu, utafuta misaada ya Mungu. Mimi ndo naamini hivyo. Siku hizi watu hawamtafuti Mungu, utafuta misaada ya, ila sio kumtafuta Mungu. Yesu alilia. Alilia. Familia yenu yote ni vichaa. Alafu unaomba kishikaji. Unaomba Kiingereza na Kiswahili. Ukijifunza kuomba, utaingiza Kiingereza. Mimi naambia ukijifunza kuomba, utaingiza Kiingereza. Ukijifunza kuomba, utalia mpaka lugha ya Kiswahili yenyewe itafeli. Lugha yenyewe ya Kiswahili itafeli. Utafika mahali ambapo hakuna lugha ya Kiswahili tena hapo. Unalia agon. Hivyo masaa matatu. Kila mwanamke anayejifunguaga kuna wakati ananena kwa lugha wakati hajui. Nenda ulize. Unasema zile lugha ulikuwa unaongea ni zipi? Mimi sikumbuki. Ila wakati anajifungua kuna lugha waga wanaongea. Kwani kwa sababu anazaa kitu. Yesu alilia sana. Alafu machozi yalimtoka. Wanaume tupo eh? Haya. Mwanaume huyu. Machozi yalimtoka alafu akasikilizwa. Yaani yale mambo yalipima uchaji wake. Haya mambo ya juu, kulia, maombi, dua yalipima uchaji. Akasikilizwa kwa jinsi alivyo mcha Mungu. Tuone mstari. Hapa ni semicolon. Ukiona hizi nukta mbili ujue sentensi inaendelea. Nataka unisikilize. Kama hakuna nukta ujue sentensi inafanyaje? Mstari unaofuata. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Yaani katikati ya mateso akajifunza kutii. Kwa mateso yaliyompata, vile amesema alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Yaani akiwa analia hivyo alikuwa anatii. Imagine analia hivyo alafu ndo anatii. Analia hivyo. Yuko Getsemane hapo. Analia ndo anatii hivyo. Hivyo wewe kuona kitu kama hicho? Analia ndo anatii. Yesu alitoa mfano mmoja mgumu sana. Akasema palikuwa na mtu mmoja na wana wawili. Alafu akamwambia mmoja, nenda ukafanye shughuli fulani. Akasema ndio baba, nitaenda nitafanya. Alafu wa pili alipomwambia akamwambia siendi. Alafu baadaye yule aliyesema siendi alirudi akatubu, alafu akafanya. Yule aliyesema nitaenda hakufanya. Yupi bora? Ni yule aliyekataa. Ndo akasema hivi, mkizubaazubaa makahaba watawatangulia. Yaani utakuwa hapa kanisani upo tu, Alafu atakuja hapa mtu mmoja atakoka, alikuwa na tabia ukahaba. Unashangaa na ukahaba wake, ameshaolewa, ameshajenga, wana gari eti. Hapo ameanza kumkunjia Mungu uso. Huyu sio Mungu huyu, hapa ni ushikaji ndani. Huyu sio Mungu. Ni sahihi, ni Mungu. Ila wewe tu ulikuwepo hapa kutusaidia kwenda mbele. Ulikuwa uendi na sisi. Ndo hapo naambia makahaba, yani anakuja hapa kahaba, anakwambia kabisa nilikuwa najiuza pale. Alafu mwanaume mmoja anasemaje, huyu ndio mke huyu. This life. Yesu alisema hivi, wa kwanza atakuwa, alafu wa mwisho atakuwa. Ndio maana naogopa sana kuwa wa kwanza kanisani. Yaani ukiwa wa kwanza kwanza kanisani, unapaswa kuwa na macho mawili tena yanayoona, kwa sababu inawezekana ukawa wa mwisho. Mimi ni mchungaji wa kwanza ABC, ila najitahidi niwe wa kwanza pia rohoni. Yaani nafanya kila namna, kwa sababu ulimwengu wa roho ulishasemewa na Yesu. Lazima niende kinyume na maneno ya Bwana Yesu kadiri niwezavyo. Kwenye huo mstari tu ya kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa, nakataa. Hayatimii kwangu hayo. Neno pekee la Bwana Yesu ambalo nitalikataa mpaka asubuhi ni hilo. La kwanza atakuwa wa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Yaani wewe ndio wa kwanza, alafu watu wa mwishoni mwishoni wanakupita mgongoni hivi. Hao wanaenda ni kwa sababu gani? Yamkini wale wakaja na utii wa moja kwa moja. Ila wewe, na mtu mmoja alitoa ushuhuda kwa Bishop Oyedepo, ana miaka 40 kanisani, akasema hivi, namshukuru Mungu nimetoa sadaka zaka nikaona matokeo. Huyu ana miaka 40 kanisani, anamsikia mchungaji anafundishaga zaka atoagi, ndio amekuja kutoa baada ya miaka 40. Hilo ni tatizo. Huo sio shuhuda. Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Watu wengi hawawezi. Hata kutii kwa vitu vilaini tu hawezi. Je, kwa mateso? Alafu mstari unaofuata tumalizie. Aha, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Akawa sababu ya wokovu kwa watu wote wanaomtii. Maana hata na huo wokovu wenyewe hauji kwako mpaka na wewe utii. Unakamilisha muamala. Na wewe pia utakuwa sababu ya wokovu kwa ndugu zenu wote watakaotii yale ambayo utayasema. Ungesema amen, ningejua ni mtu wa imani. Mambo mangapi? Mawili yatakuwa amua mamlaka yako katika Kristo Yesu. Jambo la kwanza ni ufunuo wa neno. Jambo la pili utii. Mungu akikwambia amka saa 9 hadi saa 11, wewe amka mtu wa Mungu, utakufa. Mungu akikwambia anza kufunga maombi fulani, wewe funga, utakufa. Wala usimwambie Mungu ya kwamba huyu ni Roho Mtakatifu au nani? Juzi hapa 64. Huyu sio Roho Mtakatifu sasa, ni Roho mleta fujo. Kisa amemwambia afunge kwa sababu amemaliza 64 juzi. Kwa anataka kwanza amalize siku za 64 za kula ndio tuanze kufunga tena. Kuna watu kama hao. Yaani sauti tunamwambia hivi, endelea kufunga kidogo. Hii sio sauti ya Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu tulifunga 64 juzi. Sasa 64 nayo ni maombi jamani. Umepata kitu? Nani amepata kitu? Ya kwamba siku hizi mbili haujaleta hasara. Kuna kitu kimeingia ndani yako. Kuna kitu kimeingia ndani yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, pokea sifa na heshima na utukufu. Asante kwa neno lako. Asante kwa ufunuo wa neno lako. Asante kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wako mahali hapa, ambao wamesikia. Ninakushukuru kwa sababu hii mbegu itazaa mia, itakuja na matokeo na itakuja na udhirisho wa mamlaka ya Kristo ndani ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, na kila pia atakayesikia audio hii au video hii kwa njia ya mitandao ya kijamii. Unainua jeshi la siku za mwisho ambalo litamtesa shetani, litamfanya shetani apate shida kukaa mahali. Unainua watu watakaoshinda na zaidi ya kushinda. Utainua watu watakaotenda mambo makuu. Unainua watu ambao watamuondoa shetani kwenye familia, watamuondoa shetani kwenye maeneo, watamuondoa shetani kwenye miji na kwenye mataifa pia.
Nakushukuru kwa ajili ya watu hao Bwana. Watu hao sio wadogo Bwana Yesu ulionipa, ni watu wakuu na kuna mbegu ya ukuu ndani yao. That's why hili neno linawafuata. Nakushukuru kwa sababu ndani ya nyumba hii hapa walipoketi hawa kuna watu wakuu sana, na walitaka chakula kama hiki ili kichokoze ukuu ulioko ndani yao. Na kwa neno hili na kwa matamko haya kuna mahali pakubwa unaenda kwa jina la Yesu. Ninamwona Mungu amani na mseta ibilisi chini ya miguu yako upesi. Naiona mamlaka ya Kristo inainuka ndani yako, sema amen. Nenda ukawe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Nenda ukafike mahali na pepo ateseke kwa sababu wewe uko hapo. Nenda ukafike mahali na uchawi uhangaike kwa sababu uko mahali hapo. Nenda ukafunue mamlaka ya Kristo kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo sema amen kubwa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada leo.